Ya, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendo kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo Jasper. Tumekutana kabisa na hii hapa ni sehemu ya 4. Tunaenda kumaliza kabisa, yani finali. Bana, kwanza naomba niwashukuru watu wote ambao nilianza nao episode ya kwanza, tukaja ya pili, tukaja ya tatu, mwisho tumekuja ya 4. Wanaonifuatilia kabisa najua kabisa nini wanakipata hapa, wanakielewa wao. Basi ningeomba comment zitiliki kwa wingi. Bana, tuliona jinsi gani tuliweza kuandaa project pale mwanzoni, tukaona jinsi gani tulipani left and right, hizo sauti za watu wengi, chorus au backing wengine wanaita hivyo. Okay, lakini sasa hivi hapa tunaenda kufanya mastering tumalize kabisa mziki wetu utoke vizuri, yani finali. Okay, naomba nikukaribishe, lakini kama ni mgeni pia nakukaribisha, lakini nakuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hii channel ya Jifunze Mix. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe hii channel, lakini kitu cha pili na kuomba uguse alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo mshua? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini pia kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nikiupload video. Okay? Mimi sina la ziada, naomba nisikucheleweshe sana katika kuandaa project kwa ajili ya kufanya mastering. Inatakiwa ubalance project yako kwa ujumla. Okay, kwanza sikiliza vocal na beat zinaendana vipi, zinasikikaje, alafu baadaye uje uje ubalance kwa ujumla project yako. Twende kazi.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo.
Okay, nimepunguza kidogo vocal yangu. Nitakuja hizi hapa chorus.
Mubahoraho umusabe mu by'ukuri, none rero mubahoraho
Nitakuja kwenye beat yangu hapa napo.
umusabe mu by'ukuri ataburyarya. None rero mubahoraho abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele.
Aravuga ati, Yosuwa aravuga ati,
Ariko
Yosuwa aravuga ati.
Okay.
abariwe musaba Uhoraho wenyene, abariwe musaba mukureho zamana z'abasogokuruza, mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza bihambaye. Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho
Okay. Hapo tutakuja tuangalie maeneo ya huku ambapo tunaenda kutia plug za mix za mastering. Tutakuingia hapa. Ya sorry, mkono unateleza, mouse zetu hizi hapa za mchongo inakuwa jam. Okay.
wenyene abariwe musaba, mukureho
Hapo nilitoa kiwango cha mbele, ngoja niweke hivi.
zamana z'abasogokuruza,
Nitatoa kiwango cha 4.0, tusikilize.
mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera
Okay, nitapunguza kidogo hizi sauti.
ibitangaza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza bihambaye.
Okay, namna hiyo.
Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene abariwe musaba, mukureho zamana z'abasogokuruza.
Okay. Kwamba hii ni mastering, tunaenda kupiga mastering. Okay bana, kitu ambacho natakiwa ukifanye sasa katika wakati huu hapa au katika kipindi hiki hapa, kwa kuwa tumebalance project yetu na tukakubaliana kwamba hapo imekaa shwari level lembaisha. Okay, sasa kitu ambacho kitafuatia hapa ni ile kwenda kutia plug ambazo zinakaa maeneo haya hapa. Okay, twende kazi. Nataka nikuonyeshe plug zipo nyingi sana za kufanyia mastering. Kuna hii hapa nayo unyama tu ukifuatilia kwa ndani, lakini pia plug zipo nyingi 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 sana. Okay. Kuna huyu hapa mnyama naye Ngoja niachane na hii. Inaweza kuwapa shida watu wengine hapo. Okay, ngoja tuchukue kitu kingine hapa. Njoo hapa kwenye mastering, alafu baadaye chukua mastering hii hapa. Twende kazi uone.
Abariwe musaba Uhoraho wenyene.
Okay, nimepiga kwenye mastering tu hapa. Chuma ikakaa hivyo.
Abariwe musaba.
Okay, kwanza tuchukue mita. Okay, kwa sababu tukiweka mita hapa tutakuwa tunajua kabisa kwamba mziki wetu tunao compress umejaa au haujajaa. Kwa sababu huwezi ukamix bila kwa kutumia mita, utakuwa huwezi kufanya mastering bila kutumia mita, kwa sababu utakuwa hujui mziki wako kama umejaa au vipi. Kwa nina imani kabisa tukiwa tunatumia mita katika kufanya mastering itatusaidia sana mita kujua mziki wetu umejaa au bado haujajaa. Okay, twende tu play mpaka pale ulipofikia nilipoweka hizo plug. Okay. Unaona mziki wetu bado haujajaa kwa sababu mita bado inacheza cheza sana, unaona? Okay. Basi hapa tutakuja tuweke kitu kingine hapa ambacho ni limiter, to limit mziki. Limiter inasaidia nini? Limiter inakusaidia. Limiter yani katika mastering inasaidia, yani neno limiter ni kitu ambayo ina limit zile sauti ambazo zinazidi kiwango. Okay, na pia inasaidia kuvuta zile sauti ambazo zipo chini kuliko kiwango. Unaona? Kwa zile sauti ambazo yani lile eneo ambapo labda beat au bass au vocal ilishuka chini, kwa limit itahangaika kuifanya vocal hiyo ilingane na zile zingine. Ile sauti ambayo ilizidi kwenda juu ikatoka kwenye kiwango ambacho kinatakiwa ingewepo, kwa hiyo limiter inakusaidia kuishusha. Unaona? Kwa hiyo unakuta kabisa mziki wako umenyoka, hauna yale mawimbi mawimbi, ndio maana ya mastering. Mziki unakuwa soft, umenyoka kwa ujumla, vocal paka beat. Okay? Ndio maana mimi ninatumia preset hii hapa ya limiter ilivyosetiwa, kwa sababu nimetumia sana kutengenezea kazi nyingi, sioni kama ishawahi kuniangusha. Japokuwa unaweza kuiset limit nani limiter hii, au unaweza kuja kuchukua preset huku. Kuna preset hapa moja ya Dance Master ndo waga napenda sana kuitumia. Ngoja tuone. Tukichukua hii hapa Dance Master ni preset ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufanyia mastering. Okay, twende tuone tukiwa tumeiweka.
Abakorera ibitangaza, ngo yabakuye mu nzu y'ubucakara akabakorera ibitangaza.
Okay. Tunakuja tunaweka kitu kingine hapa ambacho naomba nikichukue kwenye Cubase. Hiki hapa kitu kinasaidia kuifanya vocal na beat ziwe vizuri kabisa, zisikike vizuri, usoft fulani. Kwa hiyo utafanyaje? Utapiga tu kwenye 24 muziki. Okay, nikisikiliza muziki wangu naona kama vile unaenda mara, yani kama mimi naona muziki unasikika hivyo. Kwa nini sasa?
Uhoraho wenyene abari.
Okay, kwa nini? Tutafanya nini au kufiki silo tatizo? Wala usijali, kaa nami. Njoo tuchukue master maximizer, uona?
Ariwe musaba Uhoraho wenyene abariwe musaba.
Okay, tuona.
Ukureho zamana.
Okay. Mziki wangu
z'abasogokuruza ukureho.
Nitatoa kiwango cha, naomba nitoe kiwango tena huku kingine. Naomba nitoe 6.0.
Zamana z'abasogokuruza.
Bado naendelea kutoa. Nitatoa kiwango cha 10. Twende tuone.
Kuko yabakuye mu nzu y'ubucakara akabakorera Kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza bihambaye. Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene abariwe musaba.
Mpaka pale mziki wetu umejaa. Unaona kabisa unapiga kwenye moja kabisa hapa. Ina maana mziki wetu upo umejaa sana. Umejaa vizuri mno. Ngoja tuongezee kidogo hapa.
Mukureho zamana z'abasogokuruza, mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza, kuko yabakuye mu
Yosuwa aravuga ati:
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo mu rugo rwanje, tuzokwama tugendanira Imana, tuzokwama tugendanira Imana. Nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo mu rugo rwanje, tuzokwama tugendanira Imana, tuzokwama tugendanira Imana.
Okay, bana, sina la ziada. Nadhani kabisa ambao tulianza nao mwanzoni, episode ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne ambayo imeweza kutufikisha finali. Tumeweza kufanya mix mpaka mastering. Bana, naomba nikushukuru kwa muda ambao uliutumia kuniunga mkono kwa kuangalia. Okay, lakini basi naomba comment yako sasa. Nini umejifunza toka pale mwanzoni mpaka sasa hivi tunaenda kuhitimisha? Umejifunza nini? Na kwa nini ukae kimya? Okay? Fanya jambo hapo kwenye comment niweze kuona. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji program na plug za studio, program zote, preset nini, autotune, yani vitu vyote kwa ujumla tu vya production vinapatikana kwa bei nafuu. FL, Cubase, nini, Hypercanvas, Nexus, Purity, Episonic, vitu vyote vinapatikana, vinanda vyote, yani matakataka yote yako hapo, unaweza kunicheki tu tukafanya biashara kwa uaminifu kabisa. Pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji niwafanyie mix katika nyimbo zao, nifanye mastering. Naomba niwakaribishe kwa namba inayopita pale, ni cheki popote pale ulipo na kuelekeza kama hujui, unatuma project ya nyimbo yako hapo ulipo, mimi naweza kufanya mix mpaka mastering afu ukapokea wimbo ambao umekamilika kabisa. Okay? Kingine naomba niwakaribishe watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye group langu kwa ajili ya kuendelea kujifunza, hata kama mtu asipokuja YouTube, lakini pale kwenye grupu kuzipo elimu ambazo zinapatikana kila siku, kila saa, kila muda. Okay, yani daily daily, okay? Tunafanya hivyo vitu. Ni check kwa namba yangu inayopita pale, unitumie message WhatsApp niweze kuunganisha kwenye grupu, lakini lina masharti machache sana, ukiyazingatia basi utaishi vizuri katika grupu letu, kwa sababu lina faida nyingi, kuna maproducer wengi sana. Tunasaidizana vitu vingi, mawazo, yani vitu vingi, labda kama kompyuta yako inaweza kuzingua, ukicomment pale watu watakuwahi sana sana chapu na haraka kukuelekeza Cubase yako imezingua nini, au yani mambo mengi hapo. Kwa ufupi ni sio mwongeaji sana. Kwa hiyo ni cheki pale. Masharti, uruhusiwi kuweka linki za YouTube kama sio mwalimu, kama sio mwalimu unayefundisha kama mimi hapa. Tunaowaruhusu kuweka linki za YouTube ni wale walimu ambao wanafundisha, wanatufundisha kupiga biti, kumixi, kufanyeje, yani vitu vya production wanaoshughulika navyo ndio tunawaruhusu wanaweka linki. Okay, sina la ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika mwendelezo. Huu ni mwisho wa hiki kipindi, lakini ndio mwanzo wa vipindi vingine. Sina la ziada. Niite Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix.